Wakicheza na Greenland wanapaswa kushinda kwa sababu Simba ni timu kubwa. Hata wachezaji waliokuwepo kwenye benchi la ufundi tunaamini wachezaji wakubwa. Kwa wachezaji wa Simba wengi sana viwango vyao vya kawaida, na wengine pia hawapaswi kuichezea Simba Sport Club.
Kama kina nani hao?
Mtu wa kwanza ambaye tukimwangalia namna ambavyo tulimsajili na kutokana leo hii, nyinyi hata waandishi pia na mashabiki wengi ambao wanahusudu mpira, yule Neo Maema unaweza ukajiuliza kwa nini pale Mamelodi Sundowns alikuwa anapata namba na kwenye Yani unapata mashaka, sijui pengine tunashindwa kuvitunza viwango vya wachezaji wetu, kwa maana kwamba wakija Simba Sport Club, tumwangalie tu mtoto ambaye ametoka Mtibwa, nani, Ladack Chasambi.
Unapata mashaka.
Alitoka Mtibwa moto, alivyokuja Simba mwanzo mwanzo amekiwasha. Sasa hivi kijana anapotea pale.
Nini ambacho unakiona kinampoteza?
Mimi nadhani kitu kingine ni wachezaji wa Simba hawana mtu wa kumuogopa, ndio maana wao wanacheza tu kawaida. So umemuona Yanga pale wana Elsi yuko jukwani. Kwa hiyo mchezaji anavyocheza anajua moja kwa moja, mimi nisipocheza vizuri, kama sio dirisha hili dogo au mwishoni mwa dirisha kubwa, mimi naweza nikaondoka. Simba Sport Club hawana yule kiongozi ambaye ndio final say, naweza nikasema kwamba bwana hivi na hivi na hivi, hawana kiongozi wa kumwogopa pengine, ndio maana unaona wachezaji wanacheza kawaida. Mimi kwa timu hii hapa leo nilikuwa nimekuja kabisa hapa kwa kuamini kwamba Simba yangu itaenda itapata magoli mengi na itacheza mpira mzuri ambao wana Simba tunahitaji. Unajua tunaenda kwenye mechi kubwa, kwa hizi mechi za katikati hapa inatakiwa Simba icheze vizuri sana ili kusudi iongezee morali wachezaji pia hata na mashabiki. Mashabiki wengi wa Simba unaona wamekata tamaa kutokana na kwenye kundi msimu huu hatujafanya vizuri, tumemaliza nafasi mbaya pia kwenye ligi zaidi ya misimu.